Crazy Rocket now available on PMBet.
Mzee, mambo vipi?
Mambo fresh. Kwanza kwa jina naitwa Hamadi Saidi Mgaya kwenye mabano yenye nchi kwa maana ya Yanga. Mimi ni mtu wa Mkalamo Station Pangani Tanga. Ila ikulu yangu ndogo iko hapa Babati sehemu moja inaitwa Galap, inaitwa Galap hapo nyuma mlima kwa hapo.
Wewe ndio ikulu yako ndogo hiyo.
Ndio ikulu ndogo pale napumzika pale.
Ala. Kutokea Pangani Tanga.
Kutokea Pangani Tanga Mkalamo Station. Kwa juu nyuma kidogo.
Wewe njoo, mwana mzee wa Pangani unaogopa?
Niogope nini?
Unaanza kuogopa.
Mimi mpaka Brazil naenda sasa kitu gani? Brazil kwenye kama Bukulu tu.
Vipi leo? Leo Fountain Gate na Simba, wewe na nguo zako za kijani wapi?
Sisi unajua sisi ndio wenyeji.
Okay.
Hawa Simba si nyara ya serikali. Hata unaona hii combat kuna nyota tano hapa. Hizi nyota nimekuja kulinda Simba sije kuona majangili. Maana majangili ni watu wabaya. Waweza kumuua Simba, sasa nimekuja hapa kwa hiyo ya usalama wa jangili, kwa majangili, kwa hiyo Simba awe na amani.
Wewe mlinzi.
Mimi ni mlinzi mkubwa.
Unaimarisha usalama.
Usalama kwa ajili ya nyara za serikali.
Okay.
Unajua ukitaka kumuua Simba kwanza upate kibali kwetu sisi hapa. Kinyume na hapo hii jangili miaka sasa inakuhusu na nyara kwenye ndoa. Hamna msamaha wa rais wala waziri mkuu. Simba ni nyara ya serikali. Full stop.
Kwa maana matokeo
hapa mimi nawaomba hawa jamaa Fountain Gate wakazi, lakini wasije kapishana, wasije kaua kapishana. Maana jamaa na hasira kina mama, maana Simba kina mama. Kwa sababu unaambiwa Yanga baba, Simba mama, Coastal na wenzake watoto, Azam na wenzake wajukuu, KMC na wenzake vitukuu, Mashujaa na wenzake vilembwe. Kwa hiyo nataka kina mama wajitahidi wa jamaa Fountain Gate wasije wakalegea wakabweteka wakasema wao wazaliti wa kina mama. Watakiwa wawaheshimu sana, watakiwa wazuie, waende kwa taratibu wazuie, waweze kupata pointi moja. Lakini ukisema wapishane, wamekalia Jireti au Rungu Max good good.
Kumbe Simba unamjua kwenye kupishana ni hatari.
Kupishana ya Simba Muziki wake kwa timu nyingine Simba ni shida.
umeukubali moto wake.
Ila Simba kwa Yanga, Simba mbele ya Yanga unaambiwa ni sawa sawa na mbwa mbele ya chatu. Mbwa akimwona chatu badala ya kukimbia ndio kwanza anajipeleka chatu anamwangalia kama mbwa amesaidia haja ndogo tayari ameingia kwenye mfumo. Anamvuja vuja hapa mpaka mlende anammeza.
Lakini kwa Yanga?
Kwa Yanga ndio kiboko.
Yani timu nyingine?
Kwa timu nyingine hawa ni mteremko wa bonga na pasua tu. Kiboko ni hapa. Sikiza tarehe 8 siku ya wanawake duniani, mwezi wa 3 ndio itajulikana.
Lakini wanasema mzunguko wa kwanza hujamfunga.
Mzunguko wa kwanza amekalia Jireti. Kuja kueleza. Ilitoka assist pale kwa nani? Kwa Chama. Chama akapiga assist kale kwa Kamara. Kama akatoa assist kwa Max Nzengeli mzee kijana kujombekea hata kama nikalike anachomekea. Nani Max akatoa assist kwa nani? Kwa Kapombe. Kapombe akatoa assist kwenye Nguzo. Nguzo akatoa assist kwa Kijiri. Kijiri akamwambia kwa nini uogopi hizi nyota? Akasema naogopa. Kama kweli Kijiri unaogopa basi jishone mwenyewe. Akajibeka mwenyewe pa tukamwambia haya.
Umejifunga wenyewe.
Tukamwambia chukua goli, kwa tatu zote matakwenda pichwa. Kwa nini uogopi?
Lakini hujafunga wewe.
Yani imebana lazima matu wa bana ile pumzi kwa hapa ni hatari, ili tupumue tujishone tupate nafasi. Baada ya kufunga tukarudi nyuma sawa, akawa anapumua. Tumewabana pa kenda huko, ni shida Djigui Diarra anataka paka mchezo kwa hiyo simu. Wapi Max Nzengeli smart boy za kuchomekea, hata kama nikanike anachomekea mwamba.
Ndo mkae na kocha wiki mbili. Ndo mkae na kocha wiki mbili.
Kocha gani?
Sio Ramovic.
Ramovic, kwa kweli Ramovic ni kwanza ujue Ramovic sifa yake. Tumemuondoa mjomba wake Messi Gamondi, yule Gamondi mjomba wake Messi. Tukamuondoa mjomba wake Messi Gamondi baada ya kuona kuna mshiko fulani anapewa. Maana timu inaboronga, kina Kibwana anaweka pale juu, tukamwambia wewe huna autoface, unaona umeshachoka. Labda kuna mshiko unapewa huko. Kwa hiyo ondoka. Tukamleta sasa binamu yake Thomas Muller Ramovic. Hapo ni ukoo kinaitwa. Yule Ramovic alipoingia hapa hajamfunga mtu Mtanzania goli moja. Alimwanza na Mungu akamwambia na Mungu atakuwa na manga kama miguu ya toyo. Akaja Mashujaa akawa miguu ya bajaji. Akaja Prison akawa miguu ya Noah. Akaja Wagogo Dodoma akawa miguu ya Noah. Wakaja ndugu zangu hapa Bata na kutengeneza jogoo na Zedi. Wakawa miguu ya Noah na spare tairi. Akaja Katumbe akawa miguu ya bajaji mbili, miguu ya bajaji. Akaja Copcon kule, Kopu sijui kutoka Mwanza, miguu ya Noah na spare tairi. Akaja Kagera miguu ya Noah, nne Omari, yani shida. El Hilali alipokuja huyo kuta ndio kwanza mgeni. Akakutana na El Hilali akagonga miguu ya Toyo. Tulia, tulia. Akagonga miguu ya Toyo. Akaja tukaenda kule kwa MC Alger tukala miguu tena ya Toyo. Kwenda kwa Mazembe kule kumta Katumbi ametia suti nyeupe amesimama pale rais wa Yanga. Ana rais wa TP Mazembe anamiliki ndege na madini kibao. Akawa ametia suti yake anaangalia. Akatuasha moja. Kaenda dakika 90 sekunde 40, 90 sekunde 40. Dube anafanya kitu. Nikashangaa Katumbi chali anagagara suti yake nyeupe. Kama anatolewa mapepo pumbavu. Huyo ni Rambo picha ameanza kazi muziki pale. Ndio kuja huko ndio akaanza kazi, akaanza mazoezi kule na Mungu.
Kwani memla kichwa?
Tunatakia timu iende robo finali, sio ishie makundi, kwa sababu Yanga ni kubwa. Ubingwa mara miongo mitatu, mara 30, hapo kwenye ubingwa tuna shida. Maana timu ya Yanga hata nikifundisha mimi nabeba ndoo. Ile timu ya Yanga tunaweka Sina kupongeza.
Bwana wewe.
Namba 1 Djigui Diarra. Mwamba anataka mpaka mishale isipokuwa yenye sumu. 2 Asha ya Kiboga, ya Kiboka. 3 Kibwana Shomari mashine kukomoa, ya kukoboa. Hayachi wala kichuya. 4 Baka. Tano DJ kisha mwanamuziki aweze kucheza ni Dickson Job kwenye mabano Sergio Ramos. Sita daktari wa mpira Ali Haji Lutu au chana timu mpira mpaka unatulia. Saba smart boy mzee kuchomekea hata kama ni kaniki, hata kama ni kaniki, hata kama ni kaniki unachomekea baba.
Wewe mlinzi.
Alafu saba hiyo. Nane nane mzee kijana mawasiliano mudaziri haya basi. Halo halo tisa mwamba mchapata kusoma kichwani Pacome Zouzoua. 10 ukisikia milango yote na mageti yote inafungua, inafungua mpaka Lukuji pamoja na Hari. Hari unasema ni mlango wa miti huo. Wai, inafungua tu. 11 kijana mwenye mpira wenye raia wa Ujerumani baba Kennedy Musonda anafunga magoli yake kama mbwa dume anajisaidia jalo kwamba kacha.
Kocha wewe hiyo.
Kocha ni mimi.
Ubingwa unabeba.
Na sababu Yanga yuko raga afunge na Bereko, Kikore, Mamire, Bukuru, siji Mkata, Handeni, sio akina Debora. Ndio maana yake. Kwani ogopi?
Kwa kumalizia leo ngapi unaziona?
Leo hapa nikicheki hawa jamani nimewaambia Fountain Gate wabani angalau wakijitahidi labda wakapiga miguu ya bajaji labda. Babana sitaki wapige nyingo, miguu ya bajaji wakapiga miguu ya Anapigwa.
Fountain Gate anapigwa. Hiyo nakubali.
Hiyo anakubali. Kwa kweli hapa anapigwa sababu Yanga kwa Simba kwa timu nyingine hazimsumbui. Simba kiboko yake ni Yanga.
Lakini hao wengine?
Hao wengine sasa ni mteremko wa bonga.
Sasa hivi kocha mpya tarehe 8 kazi unayo.
Timu haina kocha, mtu amekuwa miguu ya bajaji mbili au miguu ya bodaboda tatu. Haina kocha, yetu haina kocha. Sio kazi nayo. Na hii window yote tunamwinda Mama Debora huyu. Tarehe 8 masiku ya dunia. Tukupitia ile Morrison chetu chetu mbele ya Magu pumbao. Hatari aje wa. Watakalia jiletea Rungwasi. Gudi gudi.
Bana, asante sana.
Nashukuru.